Hapa leo. Mimi jina langu naitwa Macrina Siovelwa na hii ni sehemu ya pili ya kipindi cha Mlimani Leo, na hii ni sehemu ya jahala ambapo tunakuwa tunazungumza mada mbalimbali. Leo ni siku ya wanawake duniani. Kama kauli mbiu yetu inavyosema 50 kwa 50 kufikia 2030, jitihada zaidi zinahitajika kuongezwa. Wanawake tunaweza bila kuwezeshwa. Na mgeni wangu leo siku ya studio anaitwa Juliana Busasi kutoka TAHMEF. Hii ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya afya, na mada yetu ya leo tunaangalia tathmini ya uwiano sawa wa kijinsia na afya ya mwanamke. Tunafahamu mwanamke afya yake inahitajika sana kulindwa ili aweze kuongoza jamii nzima, hasa mila zetu za Kiafrika, mwanamke ni kama anakaa na familia pale nyumbani. Na labda sasa tuangalie sasa hii uwiano sawa wa kijinsia na afya ya mwanamke. Wewe kama mwanaharakati ambaye umepita sehemu mbalimbali kupigania hili, ikoje?
Shukran. Kwangu mimi kama mwanaharakati ambao nafanya shughuli nyingi katika kupigania afya ya wanawake, naona ni kitu cha msingi kuwekeza kwa wanawake, kwa sababu pale ambapo unawekeza katika afya ya mwanamke ni rahisi sana mwanamke huyo huyo kutumia ile afya anayoipata kuwafanya watu wengine, familia yake, watoto, mume wahamasike kufuatilia afya zao pia. Kwa kila chochote ambacho unawekeza kwa mwanamke, 90% anatumia kwa familia yake, tofauti na mwanaume, 40% tu ndio itakayofikia kwa familia yake. Kwa hiyo ni vizuri kuwekeza kwenye afya kwa mwanamke, kwa sababu ukiwekeza kwenye afya yake kwanza, atamsaidia mtoto awe wa kike au wa kiume, atamsaidia mume wake, atasaidia kila mtu ambaye yuko katika jamii yake. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kuwekeza katika afya ya wanawake.
Na labda katika kupita pita kwako, harakati zako, umegundua tatizo gani kubwa hasa ambalo huwa linawasumbua sana hawa wanawake?
Katika harakati zangu mimi naona jambo moja la kwanza, wanawake wengi wa Kitanzania tumetingwa na mila na utamaduni, tunashindwa kusimamia haki zetu. Kwa mfano upande wa afya, unakuta bado mwanamke anakatazwa kula mayai akiwa na mimba na bado tu anabakia kung'ang'ania hiyo hiyo hali kwamba nataka kuwa mwanamke mzuri wa Kiafrika, lakini hapana, ni haki yake kupata lishe iliyo bora, aweze kupata mtoto ambaye ana afya nzuri. Akipigwa bado atakaa tu kimya, lakini ni haki yake kusimama. Anahitajika kuwa na afya bora ya kimwili na kiakili. Kwa wanawake wengi wa Kitanzania bado tumetingwa na ule utamaduni kwamba mimi nahitaji kuwa mwanamke bora. Kwa kitu chochote ambacho nitafanyiwa, either kama asili mayai basi sili, kama ni kupigwa basi mimi nitakubali kupigwa. Lakini tunatingwa sana na utamaduni, tunashindwa kusimamia haki yetu ya msingi katika jamii, hususan katika swala la afya na swala lingine la muhimu, elimu.
Hivi mpaka sasa, maana kuna mila Tanzania bado zinaheshimu zile mila potofu, mwanamke labda akiwa mjamzito hawezi kula mayai. Umeligundua hilo?
Kwa sasa watu wengi tunatingwa na kukaa mjini. Ukikaa mjini unaweza hata ukatoka nje, mume wako anakunyima mayai, unatoka nje unaenda kununua mayai. Lakini kama wewe, mimi mwenyewe ninapotokea asilia, bado hivyo vitu vipo. Bado kabisa hivyo vitu vipo. Baba kwanza anakula, akimaliza ndo mwanamke anakula. Kwa tusiangalie katika sehemu ndogo tu ambayo inakuwa na sauti kubwa. Bado hivi vitu vipo, hivi vitu vina exist. Na hata nadhani ukisikiza taifa habari utasikia mwanamke mjamzito bado atapigwa, wanawake wanafanyia hivi na hivi, hivi vitu bado vipo. Kwa kweli bado vipo.
Haya bwana, mpaka sasa mila potofu bado zipo, ambapo tunaambiwa katika mikoa mingine wanawake hawaruhusiwi kula mayai wakiwa wajawazito, labda mtoto anaweza kuzaliwa kipara. Wataalamu watatuambia zaidi, lakini tunasema 50 kwa 50 wanawake tunaweza. Ni lazima hizi mila potofu ziweze kuondolewa.
Ndio.
Hebu sasa wewe kama taasisi yako TAHMEF mmefanya vipi sana kuhakikisha sasa uwiano sawa wa kijinsia katika kupigania afya ya mwanamke unapatikana?
Ndio. Kwanza kabisa shughuli nyingi ambazo shirika la TAMEF tumefanya nyingi zinaenga katika afya ya mwanamke. Katika ulimwengu wa sasa mwanamke yuko katika hatari kubwa zaidi ya kupata kisukari kuliko mwanaume. Yuko katika hatari kubwa zaidi ya kupata magonjwa yanayosababisha na kutokuwa na lishe zaidi ya mwanaume. Yuko hatari kubwa zaidi kupata magonjwa ya moyo na magonjwa ya zinaa kuliko mwanaume. Tumefanya project za ndio.
Labda kabla hujaenda mbali hapo hapo, ni kwa nini mwanamke yuko katika hatari kubwa zaidi kuliko huyu mwanaume?
Kwanza nikianzia kuhusu magonjwa ya moyo. Ulimwenguni kote, iwe Marekani iwe Tanzania, mwanamke anafanya kazi nyingi kuliko mwanaume. Achana na hicho tu kwamba mwanamke Masaa anayotumia kufanya kazi sio yale anayolipwa. Mwanaume anatoka kazini analipwa, atakuja nyumbani atapumzika. Mwanamke atatoka kazini atakuja nyumbani, atapika, ataosha vyombo, ata nini mtoto, vyote hivyo vinampa tension mwanamke. Katika lishe, especially Africa, hicho kitu kinaonekana kabisa, yani ni dhahiri. Katika masuala ya ugonjwa wa zinaa, wanawake wengi wanashindwa kutumia fursa walizonazo kwa katika kujikimu katika maisha, wanaamua kuchagua njia ambazo sizo. Utakuta wanawake wanajiuza, wanafanya nini, hiyo inaongezea yenyewe hatari ya kujiweka katika mambo kama hayo. Kwa afya ya mwanamke kidogo inakuwa imezorota kwa sababu ya hali ambayo ipo kabisa kwamba wanawake tunashindwa kusimamia nafasi zetu. Yaani kwa wanawake hatutakiwi kudai haki zetu. Haki zetu tunazijua, kwani tuzidai? Tunatakiwa kuzisimamia. Mimi najua haki yangu ni hii, nitaisimamia kuhakikisha napata nini haki yangu. Lakini kudai kila siku, hata wanaume wenyewe anatushangaa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hii 50-50 kama vile tunataka kuonekana kama sisi hatuwezi, au tunataka tu tupatiwe fursa.
Hapana, hapana. Fursa zipo. Mimi naamini kwamba fursa zipo, lakini ni sisi wanawake hatutaji kuambia wanaume hicho kitu, tunahitaji kuambiana sisi wenyewe. Wanawake tuamke, haki zetu ni hizi na hizi, tunahitaji kusimamia hizi haki zetu. Kwa hiyo ifikapo 2030, 50 kwa 50, tuwe kabisa tushatambua kwamba sisi nafasi zetu ni hizi, zile nafasi zetu tuwe tumeshakaa katika hizo nafasi na kuonesha kwamba tunaweza na sisi. Kwa sio kwamba tunataka kuonesha kwamba hatuwezi, hapana, uwezo upo. Hatutofautiani na wanaume isipokuwa tu kimaumbile. Hatuna tofauti wowote, ni maumbile tu. Kwa tunabidi tusimamie nafasi zetu hizo katika jamii ili ifikapo 2030 tuwe na usawa huo.
Sasa labda nyinyi kama TAFMEF mpaka sasa hivi mnajivunia nini kwa wanawake ambapo mmeweza kukifanya, mnasema da, yani sisi kweli wanawake tumewafanyia hivi?
Kama shirika la TAMEF tunajivunia kutoa elimu kuhusu saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi na maambukizi ya Human Papilloma Virus ambacho ni kirusi ambacho kinasababisha 70% ya saratani za shingo ya kizazi. Bado tunaendelea na hiyo elimu, na sisi lengo letu kubwa ni kufanya nchi hii kama nchi zingine ambazo zilizoendelea ziweze kutoa chanjo angalau kwa watoto ambao wana range katika miaka 8, 9 mpaka 13, kusudi baadaye waweze kuwa wamekingwa na kupata nini saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu hiyo ndio saratani ya kwanza inayoongoza kwa vifo vya wanawake kwa Tanzania. Tunajivunia hicho kitu, lakini pia tunajivunia kuchangia damu kwa ajili ya wanawake ambao wana saratani waliokuwa wamelazwa hospitali ya Aga Khan. Tulifanikiwa kuchangisha damu na kuwasaidia wanawake hao, na bado tunaendelea kufanya project kama hizi katika shule, katika jamii mbalimbali za wanawake na wanafunzi kiujumla.
Na labda umezungumzia shingo ya kizazi ambayo umesema ni tatizo kubwa sasa hivi kwa wanawake na inaonekana kama kupoteza maisha ya wanawake wengi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ili tuweze kuwakomboa hawa wanawake na hili tatizo, unahisi nini kifanyike kwa wanawake wenyewe?
Njia ya kwanza kabisa kuzuia ugonjwa wote ule ni mtu kutambua ugonjwa huo ni nini, ni vitu gani vinamfanya huyo mtu apate ugonjwa huo. Kwa sisi ni kufanya wanawake wapate elimu juu ya ugonjwa huo, na sio wanawake tu, wanaume pia wanatakiwa wajue, ili waweze kutukinga sisi na sisi tuweze kukinga generation inayofuatia. Tujue saratani ya shingo ya kizazi ni nini, inasababishwa na vitu gani. Katika nchi yetu kuna sheria ambazo zinaruhusu binti kuolewa katika umri mdogo. Hiyo moja ni sababu hatarishi ambayo inamweka mwanamke katika kuja kupata saratani ya shingo ya kizazi baadaye, kujihusisha na mambo ya ngono mapema. Kuna kirusi kama nilichosema, human papilloma virus, ni kirusi ambacho kinaambukizwa kwa njia ya ngono. Kwa na wanaume pia wanatakiwa wajue kwamba kuna huo kirusi. Mwanamke akipata yuko katika hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi.
Ila wao wakiwashambulii.
Kinawashambulia pia, lakini kwa mwanamke na mwanaume inakuwa tofauti kidogo. Hata madhara ambayo anapata mwanaume ukikompea kwa hiyo kirusi mengi yani yanazidi sana kwa mwanamke kama saratani ya shingo ya kizazi. Sawa, kwa mwanaume anaweza akapata ya shingo ya koo, sawa, shingo ya uume pia. I mean uume na koo kwa mwanaume. Lakini pia hivyo vitu vinaongezeka hivyo hivyo kwa mwanamke, naye anaweza kupata saratani ya koo kwa kutokana na nini? Hicho hicho kirusi. Lakini madhara makubwa zaidi yanakuja katika nini? Shingo ya kizazi. Yaani ndio kitu ambacho duniani sasa hivi kinatisha.
Unahisi sasa wanawake wengi wa Tanzania wanauelewa na hili tatizo, kwa sababu nyinyi mmepita sehemu nyingi mikoani huko, uelewa wao ukoje juu ya hili?
Kwa kweli, Katika pitapita, mtu ukimuuliza kwa kawaida kwa juujuu anaweza kusema watu wa mjini wanauelewa. Lakini juzi tu nilikuwa katika chuo kimoja cha FM tukitoa uelewa juu ya saratani ya shingo ya kizazi na kirusi huyu human papilloma virus. Watu ndo kwanza wanasikia kwa mara ya kwanza, wanasikia.